Mzunguko wa maisha ya mbu unaanza pale anapotaga mayai yake katika maji yaliyotuama, maji yaliyotulia, mfano madimbwi, mabwawa, visima, vyombo vya kuhifadhia maji majumbani, mfano ndoo za maji na mapipa. Mbu jike hutaga mayai yenye rangi nyeupe na yenye kuteleza zaidi ya maji. Mayai hayo hushikamana, hutaga mayai zaidi ya 100 kwa mara moja. Baada ya kutaga huachia moja kwa moja mayai hayo, huendelea na stage nyingine. Baada ya kumaliza kutaga mayai hayo huendelea hatua zingine. Baada ya siku moja au mbili mayai hubadilika kuwa ya giza. Pia baada ya siku 1 mpaka 3 baada ya kubadilika rangi huanza kuanguliwa lava. Lava hao wadogo wadogo hutumia mirija midogo kwa ajili ya kupata hewa ndani ya maji. Huogelea na kukaa kichwa chini, mkia juu, husaidia kupata oksijeni wakati wapo ndani ya maji. Lava wengi wa mbu hudumu kati ya siku 7 mpaka siku 14 kulingana na jotoridi la maji sehemu hiyo. Lava hubadilika na kuwa pupa, yani buu, ambao hali chochote, hujitegemea ndani ya maji. Pia hatua ya ukuaji wa mbu huendelea ndani ya kifuko hicho cha buu. Mbu mchanga hutoka nje ya kafuko hicho cha buu taratibu. Baada ya kukauka huruka tayari kwa kuendelea na maisha mengine. Hapo ndo anakuwa mbu kamili tayari kwa kueneza malaria, na huo ndo mzunguko wa maisha ya mbu aenezaye malaria. Asante sana kwa kuangalia video zangu. Karibu.